Hivyo Bwana, ndivyo tumekiri siku ya leo ya kwamba Bwana umetutenda mema, hata wakati huu Bwana umetutenda mema, Mungu wetu. Na sasa twajiachilia mikononi mwako tukiendelea na ibada yetu. Bwana, twaomba uwe pamoja nasi. Pokea shukrani zetu kwa sababu ya kuleta wageni wetu, na pia pokea shukrani zetu kwa sababu ya kila mmoja ambao tuko katika kikao hiki. Sasa twajiachilia mikononi mwako, twajiachilia katika uwepo wako. Father, we pray for your presence, O God, to be with us, O God, in the name of Jesus Christ. Tuomba utawala wa Roho wako Mtakatifu katika kikao hiki, katika jina la Yesu Kristo. Twakataa hila zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo, lakini Bwana twakualika, twalika nguvu zako na neema yako, twakupenda na twakuinua sasa tukiendelea kuwa nasi, twakusihi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Let us appreciate our Lord as we sit down. Sasa tunaomba tuketi, tunaomba kwa tuketi, na pia we want to thank God kwa ajili ya wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo. His Excellency the former Deputy President, we thank God ya kwamba vile uliahidi ukiwa katika haya madhabahu, si alituahidia kwamba wakati utakuwa na mjengo atakuja, na nikamwambia nikiwa hapa date ya tarehe 6 April, na ndio siku ya leo. Kwa hivyo vile anaahidi anatenda.
2 Corinthians chapter number 8 verse 1 through to verse 5. Some. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa wa Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwatengenezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hilo ni neno la Bwana.
Kisha Reverend wetu wa kuhubiri na kuimba wimbo wa Tenzi 118. Tenzi 118.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, kwa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, nashika rafiki yangu. Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Uzima.
Nena na nafsi zetu, Mungu wetu wa mbinguni, na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mtulivu. Tuomba sasa ukatupe utulivu ambao unatoka kwako, ili Bwana tusikie neno lako. Wasema ni asante, nami Bwana naomba ukanitumie kama chombo chako cha kazi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Naomba tuketi. Jina langu ni Philip Gisuri Gachukia. Nampenda Kristo Yesu kwa sababu ya neema ya wokovu. Amelinda moyo wangu katika kumjua na pia kumpenda. Ni Bwana na Mwokozi wangu. Ati huyo mke ako wapi? Akuja baada hii, akuja baada hii. Ako pia tuko na msichana wetu ambaye ako wapi Joan? Waruguru, unajua kuja tu Joan. Huyu msichana ambaye ni ya Wakitinda. Nataka kuonyesha familia ya mchungaji ambao wako hapa.
Kazi yake. Bwana asifiwe. Tukiwa kwa upande wa Mungu, nani atatuinukia? Mungu ndiye ako na uwezo wa kutulinda na kutukinga. Bwana asifiwe. Nimesema hivyo kwa sababu kuna wengine pengine Wako tu karibu, wajue tuko na na usicheze na madhabahu. Cheza na watu lakini usicheze na madhabahu. Madhabahu yaweza ikakuangamisha na kukuua. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi na mlinzi wa moyo wangu. Amenificha damu katika damu yake na nguvu yake inanikinga kila siku na nyingine. Bwana ainuliwe. Mimi ni mke mchungaji, nachunga mchungaji, mchungaji anachunga kondoo zake. Mmeelewa hivyo? Mimi nachunga mchungaji na mchungaji anachunga kondoo za Mungu. Bwana asifiwe. Barikiweni na mkae na amani. Mkae na amani. Yesu alisema sijawaombea mtoke huku, lakini nimewaombea mkingwe na msirwe na damu ya Bwana. Bwana awabariki.
Amen. Tuko na msichana wetu hapa.
Praise God.
Yeye hakuagi na mambo mengi, lakini kuna mambo mengi ninajifunza kwake. Wakati tulikuwa kule Gateway, Your Excellency aliniambia ni lazima ningekaa mahali strategic ili nimsalimie mama boys, Mrs. Dorcas Rigathi, na akamsalimia kwa sababu alijua wakiwa na baba, akamsalimia. Naomba hata sasa apitie kwako au msalimie asikie poa. Sitaki haya. Asante sana, asante sana.
Mama wetu. I want to believe within this country we have freedom of worship. Katika nchi hii tuko na freedom of worship. Also we have a freedom ya kutembea kila mahali kwa sababu constitution inaturuhusu vile. Kwa hivyo hakuna mtu anastahili, hata ukiwa uko hapa, nataka kukuambia katika law za nchi huwezi kukuja kuleta furugu kwa sababu there is freedom of worship. Kila mmoja anaweza kwenda mahali popote, mahali ambapo anasikia ya kwamba angetaka kuenda kuabudu pale. Hakuna mtu anastahili kuzuia mtu. Kwa hivyo ibada yetu siku ya leo, we have just come here to worship the Lord. Haijalishi ni akina nani wako hapa. We have our political leaders with us. They have all the freedom of worship. So tusijali, tumelindwa. Kuna watu ambao wanashughulikia usalama. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba sasa tukisikia neno
Tumelindwa, kuna watu ambao wanashughulikia usalama. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba sasa tukisikia neno na tukiendelea tuhisi ya kwamba tumelindwa number one na Mungu. Pia tumelindwa na wale ambao wanastahili kuwa wanatulinda. Kwa kifupi sana, ningetaka kunena neno lake Bwana, and my theme of the day is a rare instance. A rare na ama matukio kwa Kiswahili ile gumu, matukio adimu. Hiyo ni ile gumu. Hiyo ni ile gumu. Matukio adimu. A rare instance. And whatever was happening.